Wewe unaitwa nani? Na uniambie jina zako za ukweli.
Mimi naitwa ni
Mbona ulikuwa unatoka wapi?
mimi
Wacha kuniuliza mimi, kwani tuko ngapi hapa? Ati mimi nani mwingine nauliza?
Umoja.
Umetoka Umoja. Umewekea ndugu yangu mchele ama hujamwekea?
Sijamwekea ukweli.
Mbona haamki?
Tulikuwa tunakunywa hata wewe ndio umetuamsha.
Wacha kuniambia kenye mlikuwa mnafanya, umemwekea mchele ama hujamwekea?
Sijamwekea Mungu wangu.
Mbona umeperuzi hii nyumba hivi? Hii nyumba umeperuzi hivi yote hivi mpaka umeng'oa wardrobe huku. Hii nyumba umeperuzi hivi, ulikuwa unaperuzi nini? Nini yako iko kwa hii nyumba ulikuwa unatafuta?
Unajua yani
Huyo umemwekea mchele hata hawezi ongea.
si ametoka hapa akakuja.
Mbona ulikuwa umepack shopping hii unaenda?
Wacha simu inalia hapa, hii ni simu yake.
Eh?
Ngoja tu, hiyo ni simu yake.
Si yeye ndiye alikuwa amebeba
Mbona?
Ah,
vitu zangu.
Yeye siku hizi Masha hawezi jibebea simu.
siku hizi anabeba kibeti.
Siku hizi Masha anabeba kibeti, si ndio?
Si ni wewe umeweka hapo.
Siku hizi anabeba kibeti.
Wewe siku hizi Masha anabeba kibeti. Ati ni yeye ameweka hapo. Unasema nini?
Sio mwanamke, ni mjinga.
Ni yeye ameweka hapo nini? Na unajua nani ameweka hiyo simu hapo?
Sawa,
Sawa ni hivyo nini? Wewe ni mama wa wapi wewe? Nyinyi ndio mnaua watu huku haki ya Mungu. Woi!
mimi siwezi wa mtu my friend.
Wewe nyinyi ndio mnaua watu.
Siwezi.
Unaona vile unakaa hivyo? Imagine wewe ni muuaji.
Siwezi.
Unaniambia unalilia watoto wako, uue watoto wa watoto wengine ndio watoto wako wakule. Hiyo sasa ni biashara gani unafanya? Hiyo ni biashara gani unafanya? Wewe unakaa hivi, wewe ni mwizi, muuaji, wewe unaekea watu madawa, unawaibia wewe mama hivi, yani mama hivi, una hata heshima wewe. Eh? Ah, wewe bana. Wewe acha ujinga bwana.
Na niulize, Masha kwani ako na ringtone gani hiyo ya kifedule? Hiyo sasa ni ringtone gani mwanaume ati dodo bongo? Mwanaume siweke tu simu ilie ndindri ama ndindindi. Huyu Masha pia ni mtu wa kibladifua. Hiyo ni ringtone gani mwanaume mzima? Dodo dodo. Hiyo ni ile ngoma ya nani? Alikiba na ule dem, ule Diamond anarukanga huyu mtoto si wake. Ah, Masha pia ni mtu wa kifedule. Hmm? Hey, umoja. Ninawaambianga juu ya wasichana wa umoja, mnaonaga mimi ni mtu wa kishebedu. Si mnasikiaga nikicomplain so much juu about wasichana wanakaa umoja. Eh? Nikisema hapa everyday wasichana wanakaa umoja, wasichana wanakaa umoja, mnaonaga mimi ni mtu wa kifedule. Ndio hiyo sasa, msichana wa umoja. Hatari wasichana wa umoja. Mi hakuna mahali naogopa kama wasichana wa umoja. Lakini pombe ni mbaya. Mi nasemaga kuna vitu walai siwezi fanya. Never say never, lakini zile nasemaga walai never siwezi fanya. Siwezi ua msichana juu ya mapenzi, siwezi ua mtu juu ya mapenzi. Dem akicheat kama tuna date aende, hiyo siwezi, hiyo sahau. Hiyo I will never do that in my life. Hiyo I can confidently say siwezi ua mtu juu ya mapenzi. Number one. Number two, siwezi tekana kwa club. Hiyo kitu siwezi fanya. Mi huambia hata mwanaume saa ile unataka kwenda kuswagana, umepata kadem kasafi kakipedeje, unataka kwenda kumswaga, katia hata dem for 2 weeks. Afadhali unajua kuna ile mnaswagana na dem na mko na ile rapo tumejuana, si hata ile ya tuseme tu Masha angekuwa ameteka tu dem poa, mmeshamaliza kuswagana, mnaangalia ceiling board, hakuna story, hakuna chemistry, bado spirit yako imeenda. Sasa nimeangalia haka kasichana haka ni kamama, umeona hiyo tumbo? Akina amekubali. Mnamshautia. Mnamshautia baby girl. Mbona mnashautia baby girl? Unasikia vile brother Masha anashout, nimekubali, baby girl amelewa. Mbona mnashautia baby girl? Mbona mnashautia baby girl? Na Masha amelala, na Masha aliweka simu kwa pass. Hey, mimi nakwambia hata kufanyaje, kutekana. Kutekana. Alafu hey, yawa. Yenyewe pombe ni mbaya. Pombe. Naambianga hapa mnaona mimi ni mtu wa kifedule. Mnaona vile huyu mama anakaa kishebedu shebedu. But brother yake amemsaidia. Which kuna tabia zingine mimi nawaambia hapa wanaume, wacha wanaume wa learn the hard way. Kuna tabia zingine mimi nasema hapa nje, wacheni wanaume wa learn the hard way. Hizi ni vitu, unajua hizi mambo za mchele hazijaanza leo. Si mnajua hivyo, mambo za mchele hazijaanza leo. Mambo za mchele zimekuwa.
Na kila mtu anajua danger ya kwenda kuteka mdem. Yaani mtu uko na nyumba kama hiyo, mbona hiyo nyumba si ati nyumba ya kifedule, hiyo nyumba ni smart, hiyo nyumba ni ya kiPDG. So ukae tu kwa nyumba yako, watch movie, hiyo pesa ulikuwa unaenda kutumia pombe, ama kama uweze kama umeona wewe ni mlevi sana, buy ka drink yako hapo, ona movie, lala. Tamaa zingine za hii dunia zinaweza kuua hata because ya tuseme huu masha sasa mchele ya ameponea. Yeah. Ni watu wangapi wanaekewanga mchele na waponei? Hmm? Watu wangapi wanaekewanga mchele na waponei? Kuna mademu wengine wawili, siku ingine nilikuwa nasikia mademu wawili walikutana na jamaa. Sasa ukiona vile haya mademu wanaongea, huyu jamaa ni kama amejua mademu for long. Mimi napatana nao ni kama amejua hawa mademu for long. So huyu jamaa si mimi nikakutana nao ile tu story hapo tu kwa parking, ni usiku wanatoka club, mimi nilikuwa naingia hapo fast food. Sijui tulikuwa tunaongea nini hapo. Mimi nikamwambia mimi hufanya vitu, nikamwambia sasa job yangu ya ukweli, mimi nimesomea medicine bla bla bla. So tukaongea huyu jamaa, tunaongea na huyu jamaa, nasikia huyu jamaa, huyu dem wako naye, wako mademu wawili, mmoja anasema ati tunakaa twende kwako nini nini, like huyu dem ni kama anaongea na best yake waende kwake na hao wako wawili already. Yeah, sasa mimi jamaa mimi nikamwambia because alikuwa na interest ya kitu mudu. Si tukamalizana hivyo tukaenda tuka exchange numbers. Mimi nikaona wameenda. Oh, so mimi kwa akili yangu kajua juu alikuwa ametoka kukunywa, hii ni sherehe sherehe, huyu msee wanaenda kwa huyu msee anaenda kwa huyu dem. But nikakaa hivi nikasema mwanaume mgani anatoka club anaenda kulala kwa dem asubuhi? Nikasema yada, but nikalenga. But ni zile story unasikiaga but unaona 1 plus 1 si 2. So nikalengana na hiyo story kaenda. Next day jioni huyu jamaa ananipigia. Hata amerenew line. Demo alienda wakamsanya kila kitu. Kumbe huyu mdemu akiongea na huyu ati demu mwingine best yake tu na kamko wake ilikuanga BNB. Huyu jamaa alioshua 170K plus simu, everything, alikuwa na simu mbili. Walimwachia tu hapo kia gari na waliingia kwa gari wakaribu wakang'oa hiyo face radio. So niambieni hizi stori zote tumesikia za mchele, Na we bado tu unaendea dem unamteka kwa club. So, kusema tu ukweli, huyo ni Mungu amemsaidia, brother yake amemsaidia. But niambieni hizi story ngapi tumesikia za mchele? Story ngapi tumesikia za mchele? We bado unaenda club unateka demu wa mchele. Uko na akili timamu kweli ukiulizwa? Na hizo stori zote tunajuanga kuteka na club. Kando ya kuteka dem kwa club, of course utapata sura mbaya. Ukiteka dem kwa club lazima tu utaangukia sura mbaya. Lazima asubuhi si mnaona vile wanakaa. Huyu ni mama. In fact hata huyu kijana anaweza pata aliteka mama ako age yake. So watu wengine wacheni walani. Because hizi ni tabia tunasikianga every day, na huyu ni mtu ako na TV, ako na simu na ringtone ya doro. Wacha anyoresho kifedule fedule.